Rapa Kanye West ambaye kwa sasa hivi anafahamika kwa jina la Ye ameweka sokoni nyumba yake ya kifahari ambayo inapatikana katika fukwe za beach ya Malibu ambayo inapatikana California nchini Marekani. Na nyumba hii bwana ina mambo mengi sana. Sasa nataka nianze na kutajia bei ambayo anaiuza Kanye West. Anauza nyumba hii kwa dola milioni 53 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 132.5. Sasa nyumba hii inapatikana katika fukwe ya Malibu na alinunua nyumba hii ikiwa bado haijaisha ujenzi wake, lakini cha kushangaza ni kwamba mwaka 2021 ambapo alinunua hakuendelea na ujenzi, aliiacha hivyo hivyo. Sasa hapa katikati kuna story iliibuka baada ya Kanye West kuachana na aliyekuwa mke wake ambaye ni Kim Kardashian na mambo mengi akaendelea baada ya kumuoa pia mwanamke ambaye ni Bianca Censori. Akaonekana amerudi kwenye hiyo nyumba na kumwacha mlinzi ambaye alikuwa akilinda nyumba hiyo. Sasa cha ajabu ni kwamba tunafahamu Kanye West ana pesa nyingi sana, angeweza kumalizia ujenzi wa nyumba hii kwa sababu ipo katika eneo la gharama kinoma noma na ilikuwa na hadhi yote ya Kanye West kuweza kuishi maeneo hayo hapo. Sasa cha ajabu ni kwamba alimwacha mlinzi hapo na alitaka baadhi ya madirisha ambayo yalikuwepo pale yang'olewe, lakini pia milango. Na la kushangaza zaidi ni kwamba alitoa umeme, yani hakutaka kabisa kuwe na umeme katika nyumba hiyo. Na ukiangalia nyumba hiyo haina kabisa hata taswira ya rangi na vitu kama hivyo hapo, inaonekana kama ilivyokuwa imetoka kwenye ujenzi. Sasa Kanye West alionekana kuishi pia kwenye nyumba hiyo kwa baadhi ya siku kwa kulala chini. I mean, alikuwa hakuna kitanda pale ndani, alikuwa analala kwenye mazuria. Lakini pia watu wali spot baada ya kuweza kuona Kanye West akiacha pia kutumia vifaa vya umeme katika nyumba hiyo. Alikuwa akiishi kama mtu wa zamani, anasema kwamba alikuwa hataki internet na vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimewakwaza serikali pia, unafahamu, mtu anatakiwa alipe bills, alipe kodi. Ina maana mambo kama umeme, maji ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo katika mazingira yako. Sasa Kanye West alikuwa havihitaji kabisa vitu hivyo hapo. Sasa Kanye West ameamua kuweka nyumba hii sokoni na alinunua kwa bilioni 143.2 ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani milioni 57.25. Kitu ambacho watu wengi wanashangazwa ni kwamba nyumba hii bwana, unajua Malibu kwenye beach hii wasanii wengi wamekuwa wakienda kushoot video zao, lakini pia imekaa pembezoni. Kwa hiyo unaweza ukawa unaamka unaangalia view ya beach na vitu kama hivyo hapo. Sasa ameamua kuiweka sokoni ili yoyote ambaye anaweza kununua nyumba hii na kufanyia ukarabati kuendelea kuishi kistar, basi anaweza akajitokeza. Niambie kwenye comment section, wewe kwenye hii scenario ya Kanye West kufanya haya yote, kwa upande wako unamuona Kanye West ni mtu wa aina gani kwa sasa hivi? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.